Na Watanzania wameaswa kuwekeza katika mchezo wa riadha ambao utawatoa kimasomaso katika mashindano ya Olympic yatakayofanyika Tokyo, Japan 2020 baada ya mwanariadha aliyeshiriki mbio za marathon nchini Brazil Alphonce Simbu kushika nafasi ya tano na hivyo kurejesha uhai wa riadha hapa nchini. Akiripotia kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael afafanua.
Akizungumza na waandishi wa habari, Rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amesema kuwa mwanariadha Alphonce Simbu amehuisha mchezo huo baada ya kuingia 10 bora katika mbio za marathoni katika mashindano ambayo yameshirikisha nchi 216 duniani, japo Tanzania haikupata medali, hivyo ni heshima kubwa, kwani haiwezi kulingana na Kenya ambao wamewekeza katika riadha.
Jambo moja tena tukumbusha hapa ni uwekezaji. Medali ni watu kuwekeza, na sisi kama Shirikisho la Riadha la Tanzania tumewekeza. Wachezaji hawa kama nilivyokuwa nikizungumza, tumeweka kambini kwa miezi 8, na shirikisho lilikuwa likiwalipa mshahara wastani wa shilingi 600,000 kwa mwezi.
Watanzania wategemea nini mashindano yajayo ya riadha?
Na naamini kwamba kama ambavyo huko nyuma riadha haikuwa kichwa cha mwenda wazimu, naamini kwenye uongozi wangu tunao uwezo wa kurudisha heshima nchi yetu kimichezo, watu watuamini.
Baadhi ya viongozi wa riadha ngazi ya wilaya na mkoa wa Simiyu wanaoelezeaje mchezo huo?
Kwa hiyo tutaitumia kama ni kielelezo muhimu kuwahamasisha wanariadha waliopo ili kufikia mafanikio ambayo yanastahili hususan mwaka 2020.
Vipaji viko mikoani, vijijini, hasa hasa ukija kuangalia wakimbiaji wengi ni watu ambao wanatoka vijijini, ambao hali zao ukiangalia, ambaye hata chai anakosa. Kwa hiyo basi wadau mbalimbali waweze kuwekeza kwenye riadha hasa hasa vijijini.
Rai yangu ilikuwa ni kwa wanawake nao wajitokeze kwa wingi waweze kushiriki, ikiwezekana mashindano yajayo nao wajitokeze kwa wingi waweze kupata nafasi hizo.
Wachezaji hao walioshiriki michezo hiyo Alphonce Simbu, Fabian Joseph, Saidi Makura na kocha Francis John ambao wanatarajiwa kuwasili nchini siku ya Alhamisi Agosti 25, ambapo wameandaliwa mapokezi makubwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, Dar es Salaam. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu ni mimi mwanamchezo wako Pasco Michael wa Channel 10.